Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrendi huko katika mitandao ya kijamii, utakikuta mahala hapa. Kubwa ni sajili za ligi kuu soka Tanzania bara ambapo zimefanyika mpaka hivi sasa kwa klabu kubwa mbili za Young Africans, mabingwa hawa watetezi wa msimu huu, na Simba Sports Club. Kiujumla mpaka hivi sasa timu hizi mbili zimeshasajili jumla takribani wachezaji 16, na katika wachezaji hao 16 Young Africans imeshasajili wachezaji 9, wakati Simba Sports Club imesajili wachezaji 7 mpaka hivi sasa ambao wametambulishwa. Ukijumlisha kati ya 9 na 7 ndio unapata idadi ya wachezaji 16 ambao mpaka sasa wametambulishwa na wanajulikana. Na hapa nakuletea orodha ya wachezaji ambao wameshatambulishwa Young Africans mpaka hivi sasa, wachezaji wa Simba nao ambao wameshatambulishwa mpaka hivi sasa, ili kama ulipitwa na mchezaji yoyote ambaye labda hukusikia kama ametambulishwa kutokana na ubize wa shughuli mbalimbali za kujitafutia kipato, basi hapa unaweza ukabahatika kusikia jina la mchezaji wako ama mchezaji wa timu yako pendwa, ama picha ya mchezaji huyo unaweza ukaiona hapa. Na tunaanzia pale Jangwani, kwa maana hawa ni mabingwa, kwa hiyo tunawapa nafasi ya kuanzia kwao, lakini pia hawa ndio walioanza kusajili wachezaji na kuwatambulisha kabla ya Simba. Mchezaji namba 1 aliyetangazwa ni Musa Bala Conte. Huyu ni mchezaji ambaye tunafahamu Young Africans walishamtangaza, lakini pia Young Africans walimtangaza mchezaji kwa maana namba 2 ni Offen Chikola, left footer magician huyu, namba 2. Namba 3 ni Abdul Nasiri Mohamedi Casemiro, huyu ni mido ya boli kutoka pale visiwa vya Marasha Karafuu kwa maana ya Zanzibar, ni namba 3. Mchezaji namba 4 Young Africans ambao wamemtambulisha ni Lassine Kouma, super magician kabisa, huyu ni mchezaji ambaye ametambulishwa Young Africans. Wakati namba 5 katika wachezaji niliowasema 9, namba 5 ni Abubakari Nizar Othmani maarufu kama Ninju, mchezaji namba 5 ndani ya Young Africans kati ya wachezaji 9 waliotambulishwa. Mchezaji namba 6 ni Ande Boili. Mchezaji namba 7 ni Ekwa Celestin, Super MVP. Ekwa Celestin mchezaji namba 7 kati ya wachezaji 9 waliotambulishwa. Wakati namba 8 ni Modumbia fundi wa boli huyu mchezaji ambaye ametambulishwa Young Africans. Na mchezaji wa mwisho kutambulishwa kwa maana ni namba 9. Sio namba 9 kwa kucheza uwanjani hapana, yani kwa idadi ya wachezaji waliotambulishwa huyu anashika nafasi ya 9 ni Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Jeyara aka Captain Naodha. Mchezaji huyu ambaye ametambulishwa, jumla ni wachezaji 9 mpaka hivi sasa Young Africans wameshawatambulisha. Wakati kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wachezaji ambao wameshatambulishwa mpaka hivi sasa jumla ni wachezaji 7, na najaribu kukutajia sasa wachezaji hao mmoja baada ya mwingine. Kama umepitwa basi unaweza ukapata kufahamu mpaka hivi sasa. Mchezaji kwa maana na mmoja wapo ama namba 1 ni Rushine De Reuck. Mchezaji huyu Rushine De Reuck. Mchezaji namba 2 aliyetambulishwa ni Alassane Kante. Mchezaji mwingine namba 3 aliyetangazwa ni Morris Abraham, fundi wa ball kabisa huyu. Wakati mchezaji wa 4 kutambulishwa ni Hussein Semfuko, mchezaji wa 4 huyu kutambulishwa Simba Sports Club. Wakati mchezaji wa 5 aliyetambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na usajili wake ukatikisa kidogo vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni Jonathan Sowah, na hii ni kutokana na mchezaji huyu kuwa mchezaji wa Singida Black Star, wakati tunafahamu Singida na Young Africans ni timu zenye mahusiano, lakini mchezaji kama huyu ambaye ana magoli mengi kunako msimu huu ameweza kwenda Simba badala ya Yanga na hivyo usajili wake ukazungumzwa. Wakati mchezaji wa 6 aliyetangazwa ni Mohamed Bajaber, mchezaji raia wa Kenya huyu ambaye ametangazwa, na mchezaji wa mwisho kutangazwa mpaka hivi sasa Simba Sports Club katika wachezaji hao 7 ni pamoja na Anthony Mligo, Mchezaji wa mwisho kutangazwa ama wachezaji 7 waliotangazwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo basi Simba imeshatangaza wachezaji 7 mpaka hivi sasa, wakati Young Africans imetangaza wachezaji 9 mpaka hivi sasa. Na hii ni listi ya wachezaji ambao mimi ninayo, kwa maana kupitia kwenye vyombo vyao vya habari na kuweza kufahamu listi ya wachezaji ambao wameshatangazwa, ambao hawa bila shaka tutakuwa nao kunako msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Young Africans akiwania kutetea taji lake kwa awamu ya 5, wakati Simba Sports Club yeye akitafuta taji hilo baada ya kulipoteza kwa misimu yote hiyo mitano. Lakini si tu ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata kombe la FA, kwa maana Young Africans anaongoza huko kwa kutoa mfululizo. Lakini sio hiyo tu, hata ngao ya jamii, lakini huko kote mbali, hata kunako michuano mikubwa ya kimataifa hizi timu mbili zinawakilisha taifa, kwa maana michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans na Simba Sports Club ni timu ambazo zinaiwakilisha nchi huko. Kwa hiyo basi usajili huu utaenda kuleta manufaa ndani ya timu hizi mbili, na pengine usajili huu kwa namna moja ama nyingine utaenda kuboresha vikosi vya timu zote mbili, kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans. Lakini kunako Young Africans, ukiachia mbali wachezaji hao ambao nimewasema, Young Africans pia msimu huu waliboresha benchi lao la ufundi, kwa maana walileta kocha mpya raia wa Mfaransa ambaye anaitwa Romain Folz. Romain Folz huyu ni kocha raia wa Ufaransa, ni miongoni mwa benchi jipya la ufundi ambalo limeingia ndani ya Young Africans. Lakini pia yupo msaidizi wake ama assistant coach, huyu ni Manu Rodriguez. Ni msaidizi wa kocha huyo wa Young Africans. Lakini pia ndani ya Young Africans yupo Tshepang Mokaila. Huyu ni kocha wa viungo. Lakini pia yupo Paul Matthew. Huyu ni technical director katika ndani ya benchi la ufundi la Young Africans. Hivyo basi hawa ndio wanaunda jopo la Young Africans kunako ndani ya klabu hiyo msimu huu mpya, kwa maana kwamba ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana 2025 26. Na dirisha la usajili bado lipo wazi, kwa maana mwezi huu wote wa 8 dirisha la usajili litakuwa wazi mpaka tarehe 31 majira ya saa 5 na dakika 59 usiku ndipo dirisha litafungwa, kwa maana pale itakapogonga muda mchache kugeuka mwezi, kwa maana itakuwa mwezi wa 9, basi dirisha litakuwa limeshafungwa. Na ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi ujao, katikati ya mwezi ujao, mwezi Septemba. Na ndio maana mpaka hivi sasa timu zote mbili hizi zipo katika hamsha za sajili. Lakini pia kumbuka timu hizi mbili zina wachezaji ambao wapo kunako timu ya taifa ya Tanzania. Tumeona juzi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR ambaye ametoka Simba na kwenda Young Africans, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliipachikia goli timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kwa maana goli la kichwa. Lakini pia tunafahamu hapa jana Mauritania waliweza kufungwa goli 1-0 na Taifa Stars, na goli hilo likifungwa na Shomari Kapombe wa Simba Sports Club. Kwa hiyo basi wachezaji wa timu hizi mbili zote wapo katika majukumu ya timu za taifa, wachezaji wa ndani, wakati wale wengine wapo katika kempu. Tunafahamu Simba Sports Club imeweka kempu nchini Misri katika jiji la Ismailia, na mpaka hivi sasa kikosi kinaendelea vizuri chini ya kocha Fadlu Davids, na hakuna majeruhi yoyote ambayo yameripotiwa mpaka hivi sasa. Basi mimi nakusihi tu mfuatiliaji wa Fumo 255 usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend huko katika mitandao ya kijamii, maana utakikuta hapa na si mahala pengine popote. Kama umepitwa na jambo lolote, basi wewe sema ngoja niende Fumo 255 pale, najua nitakutana na jambo ambalo pengine nimepitwa nalo, basi nitalikuta pale. Na hapa tunakuhakikishia kukuletea habari za uhakika zisizokuwa na makandokando, habari ambazo sio za uongo, ni za uhakika na za ukweli.
Hapa Fumo 255 utazipata, na kingine ni kuhusiana na sajili, utazikuta hapa dondoo mbalimbali za sajili, lakini hali ya vikosi vya timu pendwa za Simba na Yanga katika kambi zao huko zilipo hivi sasa, pia taarifa zao utazikuta mahala hapa. Hii ni Fumo 255.